Mimi nataka kuanza kwa kusema ya kwamba kuanzia sasa hatutakubali siasa ya ujinga, siasa ya vurugu, siasa ya fitina, kuchoma mali. Sisi tunatafuta mali, tunasaidia wananchi kutafuta mali, na hiyo mali ni ya kutusaidia, sio ya kuharibiwa na moto na vurugu na fitina ati kwa sababu ya siasa. Hii mambo imeanza juzi, miaka 2 ambayo imepita hapa, na mwenye alikuwa na hiyo fitina amefukuzwa serikalini, ametoka. Sasa anapiga hiyo kelele akiwa nje. Mimi nataka niwashukuru wananchi wa Tigania, wananchi wa Meru na wananchi wa kaunti hizi nyingi zetu hapa. Mimi sijaona hiyo wakati kulikuwa na matatizo. You remained patient and you remained peaceful. Na wapongeza wazee, akina mama na vijana. Karibu niseme nyinyi ni fire. Nyinyi ni fire sana. Ni fire si fire. Ni noma si noma. And that is the way. Kwa sababu siasa ni mashindano tu ya nani ako na sera nzuri kuliko ule mwingine ya kusaidia jamii, sio mashindano ya vita na vurugu na kuharibu mali ambayo tumetafuta kwa jasho mingi. Kwa hivyo mimi nawapongeza. Sasa ile wakati iko ni ya kutimiza ahadi ambazo tulitoa kwa wananchi. Mimi nimeona mambo mapya katika region hii yetu ya Mount Kenya. Mimi nimeona hivi karibuni tumeanza mtindo wa siasa ambayo hatukuwa naye tangu zamani. Kwa sababu sisi watu wa Mount Kenya region, Agikuyu, Aembu, Ameru, sisi siasa yetu tunapiganga siku ya kura kwa debe, tunachagua ule tunataka, ule hatutaki tunafukuza. Na viongozi wakichaguliwa, sisi tunangojea uchaguzi wao mwingine, ule amefanya kazi tunamrudisha, ule hajafanya kazi tunamfukuza. Hapo katikati ni mambo ya maendeleo. Lakini nimeona hivi karibuni kuna siasa imeanza hapa katika eneo letu la Mount Kenya. Ati sasa tumekuwa watu ya kutupa mawe, kuchochea vijana kutupa mawe, kuchochea vijana kuchoma supermarket ambayo imeandika watoto wetu hapa, kutumia vijana kufunga barabara mpaka wanabiashara wanakosa mahali ya kupitisha bidhaa zao. Hiyo mtindo imeanza hivi juzi, na mimi nimeangalia, nimeona mahali tulipotezea network, kwa sababu hii dunia sio viongozi wa kwanza. Tumekuwa na viongozi wengi katika hii dunia yetu ya Mount Kenya. Kati ya marais ambao wametawala nchi yetu ya Kenya, ambao ni marais sasa, Rais Ruto ni watano, watatu wamekuwa watu wetu wa Mount Kenya. Ni kweli si kweli? Sisi tulikuwa na mzee hayati Jomo Kenyatta miaka 15. Si tulimuunga mkono watu wa sehemu hii yote ya Mount Kenya? Si aliungwa mkono na Kenya nzima? Kuna siku uliona mzee Kenyatta, wale ambao ni wazee kidogo, anachochea vijana ati wavuruge amani ya taifa na kuharibu mali? Hatuwezi kuwa tunatafuta mali alafu tunaiharibu. Miaka 15 ikaisha na hakukuwa na issue na hakuna mtu aliambia mzee Kenyatta one term. Ulisikia watu wakiambia mzee Jomo Kenyatta one term? Si baadaye tulikuwa na rais watatu mzee Mwai Kibaki. Watu ya sehemu hii, Meru, Embu, Tharaka Nithi, Kirinyaga, sisi ndio tulipigia Mwai Kibaki kura mingi kuliko hata watu ya sehemu ile ingine ya Central. Ni kweli si kweli? Hata siku ile Matiba amesimama, Kibaki amesimama, sisi tulikuwa watu ya Kibaki na tulimpigia kura mingi kuliko hata ile alipata sehemu za Nyeri na Murang'a na Kiambu. Na tukakuwa na viongozi wakubwa serikalini ya mzee Kibaki, mzee marehemu Mwiraria, Daudi Mwiraria, mzee Kiraitu Murungi na viongozi wengi wote ambao walikuwa kwa hiyo mrengo siku hiyo. Miaka 10 ya mzee Mwai Kibaki akatufanyia kazi, na hatujawahi kuona vijana wakichochewa kurusha mawe na kufunga barabara Kwa sababu kama hutaki kiongozi unangojea siku ya kura, unamtoa na kura yako. Miaka 10 ya mzee Mwai Kibaki, kuna mtu ulisikia akiambia Mwai Kibaki one term? Hiyo awamu ikafika, tukapata bahati, Uhuru Kenyatta akawa rais. Mimi nimezunguka na Uhuru Kenyatta hii dunia hii tukiomba kura hapa Tigania, Igembe, Tharaka, kila mahali. Hata alikuwa na kesi huko ICC karibu afungwe na mzungu. Mimi nikatetea yeye huko wakiwa na naibu wake William Ruto, wakarudi Kenya. Rais Uhuru akakuwa rais, Ruto akakuwa deputy rais, na baadaye huyo Ruto akakuwa rais. Hiyo miaka 10 yote ya Uhuru Kenyatta, sisi tulipiga kura, hatukupiga kura? Kuna mtu ulisikia akiambia Uhuru Kenyatta one term? Kuna mtu ulisikia amechochewa na Uhuru Kenyatta kutupa mawe ama kufunga barabara? Sasa mimi nimeshangaa hivi karibuni sehemu nyingine, sio hapa, sehemu nyingine huko huku hii Central area, huku Mount Kenya, unaona vijana wanachoma supermarket ambayo ilikuwa imeajiri vijana 20. Wanafunga barabara. Hiyo barabara unafunga, kuna mama mjamzito hapo anapelekwa hospitali, na asipopata hospitali mapema anaweza ile mambo anabeba inaweza haribika. Hiyo jiwe unatupa ukiwa kijana inaenda labda itagongwa mama ambaye ni mzazi wa mke wake, mke wako ambayo bado haujaoa. Ni ujinga si ujinga? Ni ujinga si ujinga? Mambo ya njaa, kuna kiangazi, wananchi wengi hawajapata mazao. Tumepanga na Mutunga, from next week nitakutafutia chakula ya kutosha ya wananchi wa hii sehemu kutoka sasa mpaka ile siku ambayo watavuna. So Mutunga, wewe utakuja do a program, we will be releasing food bits and bits, but we want every person who is in need of food apate chakula. Vile vile watoto wetu ambao wako shule, nimeambia Mutunga aketi na watu walimu wakuu, tujue ni shule ngapi zimeathirika za primary na day secondary, mahali kuna njaa. Akirudi hata kama ni zote, tutatafuta chakula, alete chakula ya wananchi na alete chakula ya watoto shuleni. Katika zile barabara zilikuwa doda sugu sana hapa, tumepata pesa na sasa barabara zetu mbili, moja kutoka Kirindine kwenda Mikinduri inajengwa, na kutoka St. Anne, Kunene, Kagaene mpaka Miomponi kule Tharaka inaendelea kujengwa, lakini barabara bado hazitoshi. Kwa hivyo tukae ndani ya serikali, mimi na Mutunga na hao waheshimiwa na kina Jim, ndio tulazimishe hii serikali ambaye mimi niko pale, ndio tupate maendeleo, kwa sababu tulipiga kura ndio tupate barabara na masoko na usalama. Kuna watu wanatusukuma ati tuende nje ya serikali ambayo tulitafuta, tuanze kuhangaika, na sisi ndio wenye serikali. Tukae hapa tudai mahitaji yetu tukiwa pale kwa serikali. Na mimi nimehuzunishwa sana na mambo ambayo yametendeka hivi juzi, hivi karibuni hapa, ambayo yameturudisha nyuma kazi nzuri ambayo tulikuwa tumeanza kama serikali. Na mimi nataka niseme ya kwamba nimezungumza na rais na viongozi wetu wa hapa, wabunge wetu, gavana wetu, seneta wetu, na rais amewatuma kwa waziri mpya wa usalama pale siku mbili ambazo zimepita. Na rais amenipatia jukumu ya kusaidiana na waziri kuhakikisha kwamba ile maneno ambaye tulikuwa tumepanga kufanya nikiwa waziri tuifanye sasa, ndio tukamilishe hii shida ituondokee, kwa sababu Kenya ni nchi yetu na kila mwananchi ako na haki ya kulindwa maisha yake na mali yake. Natoa rambirambi kwa wale ambao wamepoteza watu wao, na tutakaa pamoja Kuhakikisha kwamba hii shida tuiondoe. We have to fix this problem once and for all. So tumekuwa na hii kisirani for a long time. Saa ingine inaenda chini, saa ingine inaruka tena. Na kwa hivyo nataka niseme vile vile ya kwamba tutaongeza askari wetu maalum katika sehemu hii na tutaongeza National Police Service katika sehemu hii, na hii security team ambaye inajaribu kutusaidia, security team ya Meru County wamejaribu kiasi wakishirikiana na NPR na polisi, lakini bado tunaona hawa majambazi wako na kiburi na ujeuri mingi na ujuaji. So tutaongeza vifaa vya usalama, tutaongeza kambi ya vikosi maalum vya kukabiliana na hao majangili, na vile vile tutahakikisha kwamba kama kuna tendo kama hilo ambalo limetokea, kabla ya kitu kingine tunarudisha hao mifugo wote, all of them. Na mimi najua mliona vile tumefanya hii wiki, but that is in the short term kwa sasa. Long term solution, suluhisho ya kudumu ni kwenda na kutafutana na wao magaidi mahali walipo, mahali wanaishi. Sijui kama tunaelewana jameni. Kwa hivyo mimi nimeuliza hao wananchi na viongozi tukiwe kimya tu kidogo please. Na hii mambo ya usalama hapa. Sasa mimi ndio Deputy President wa Jamhuri ya Kenya. Nilijaribu vile nilijaribu nikiwa minister wa security. Sasa niko na nguvu maradufu. Kwa hivyo hii shida ya wizi wa mifugo, mimi sitaki tena mulaumu Mheshimiwa Jim. Mimi sitaki tena mulaumu Mheshimiwa Mutunga. Wamejaribu wawezavyo kulingana na kiwango yao kama wabunge ambao wamechaguliwa hapa. Ile imebaki sasa ni serikali kupigana, kukabiliana nao magaidi na kuwaangamiza. Na mimi nataka niwaambie kwamba kwa sababu hawa majangili sio wa kwanza. Mimi wakati nimekuwa waziri wa usalama tulikuwa na shida kubwa kule Lamu. Wananchi walikuwa wanauawa kila siku, na unajua kuna wananchi wengi kutoka hapa Mount Kenya wako kule Lamu. Karibu ya nusu ya wananchi wa Lamu ni watu ambao asili yao ni huku. Tulikuwa tunazika watu kila mahali kila siku kwa sababu ya shida ya majangili na wahuni kutoka nchi jirani ambao ni Al-Shabaab. Tuliwanyorosha, tuliishi huko msituni na askari wetu na jeshi letu, na hiyo mahali sasa kumekimya completely. By the time I left the Ministry of Interior, that place was silent. North Rift ilikuwa na shida kama hiyo. We have now restored peace completely in the Kerio Valley. Hii dunia ya Kenya yote mahali kumebaki na shida ya wezi wa ng'ombe na magaidi ni hapa kwetu Meru North. Na mimi ile kazi ambayo nilikuwa nimepanga, alafu nikakuwa deputy president nikatoka kwa wizara. Sasa rais ameniambia nikuje tusaidiane na wizara tukamilishe hiyo kazi, tuende kule tutafutane na hao majangili, kwa sababu hawa majangili wanapimana nguvu na serikali. Ni kweli si kweli? Si huu ni ubabe wa ni nani mwenye nguvu kati ya serikali na majangili? It is very clear. It is a competition on who has more force between criminals and the government of Kenya. Nipatieni muda kidogo jameni. Mimi hii aibu nitaiondoa jameni. Hii aibu yetu hii nitaiondoa hii. Ama namna gani jameni? Na hii shida sasa, msilaumu hao viongozi, hao ndugu zangu. Wacha hao ndugu zangu waendelee kusukuma hii mambo ingine ya masomo, ya barabara, ya maji, mambo ya usalama wa sehemu hii. Mimi na rais na waziri wa usalama, sisi tutakuamilia hapa mpaka tumalize hii shida, and we will finish this problem once and for all.
Sijui kama tunaelewana. Tumeelewana? Unajua kuna wengine walikuwa wanasema ho Mutunga atetei watu yake vizuri, sijui mheshimiwa Kele, sijui afanyi, sijui Taitumu afanyi. This problem is bigger than our members of parliament. This problem is bigger than the governor of Meru County. This problem is a national government problem. Only the president and the security infrastructure of the country can crush these bandits once and for all. And the criminals have dared us. They are testing, and we are in a competition on who has more power between the government of Kenya and the bandits that are raiding the people of Meru North. Na kama vile tumekwamisha magaidi wa Lamu, magaidi wa Northeastern, mahali nilikuwa naishi nikiwa waziri, magaidi wa North Rift, hata hii ya Meru North, hii magaidi tunawaendea kwao. We will go and visit them in their homes. As they prepare to come to raid, we will go and attack them from where they are planning. Ama namna gani jameni? Kwa hivyo mambo ya usalama mimi najua it is a big problem, and the solution is not to hate the government. The solution is to tell the government to expedite and crush this problem the way we have crushed other areas.
Manto Irume Gachagua, nikueleze wasa mambo matusi. Mimi mambo ya kutusi wa Meru, wakati wa Meru wako na baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, tumekataa. Na wewe Mithika Linturi ulipewa uongozi na Mheshimiwa William Samoei Ruto ndio uweze kuleta mali katika area yetu, na ukiwa minister wa agriculture ile ambayo utuletea mafia funda kama fertilizer. Itokwelana loi. Na Gachagua sitaki matusi. Mimi ndio mwenye matusi namba moja. Honde murumani namba mwangu anakuwa ati matusi yangu nilifungia kwa stoba na Gachagua. Ya kwamba mimi nakuja kwamba ulikuwa DCDO 1992 Molo, watu walipigwa vya kutosha, hatukuongea. Ulikuwa ndio 1994 ukauza Sakula relief, watu wakafa wote Kibokabos. Ulikuwa ndio 1995 watu wale wote wakula Kiptires wote walikufa kwa sababu yako. Ulikuwa ndio wakati huo bibi ya Matiba mama yako, ukasikilia yeye akawa raped mbele ya watu. Tunajua kila kitu ambayo imefanya Gachagua. Mambo ya matusi hatutaki. Mimi ni mwenye kutusi, lakini yangu yote nimefungia store. Lakini ukipitusi Kithure Kindiki, ukaruma Kithure Kindiki, ngata songa rumi ngakuruma wachoka kirenge. Ibokwenda boloi. Ibokwenda boloi. Tuwate mwene to. Tuwate mwene to. Tusikilie mtoto wetu. Tunasikilia mtoto wetu kwa sababu rais wa nchi, muthikire, rais wa nchi William Samoei Ruto, huyo ni rais ambaye hana mtoto wa mgongo wala wa tumbo, anaunganisha wote, wewe ni Mkamba, wewe ni kabila gani. Na Kithure Kindiki sio Mutigania, Kithure Kindiki sio Mutharaka, Kithure Kindiki sio Muimenti, Kithure Kindiki sio Muturkana, Kithure Kindiki ni mke, ni mke. Na utasikia Kithure Kindiki akiongea, njusi umeongea nonsense Gachagua pale Nairobi, ukaongea na Kikuyu ya kwamba viti zote za Nairobi zote ni za Wakikuyu. Tukijua ya kwamba sisi wa Meru tuko na mali Nairobi, sisi wa Meru tuko na manyumba Nairobi, na sisi wa Meru ni matajiri Nairobi. Eti ya kwamba kijana wetu Karaure ambaye yuko kule Kasarani aende nyumbani asipate kiti.
Kasarani.
Eti ya kwamba kijana wetu kutoka Muthara ambaye ni MCA Nairobi aende nyumbani. Eti ya kwamba kijana wetu yule ako kule Embakasi aende nyumbani.
Mheshimiwa Naibu wa Rais, sisi tuko na shinda na eneo hili hapa chini. Ukiangalia huku ile milima ile tunaiona kama huko ndio kwa shetani, sijui kama ni kwa shetani ama ni kwa nini, hiyo tunaona kama laana. Kwa sababu ng'ombe wetu wote, mbuzi wetu, kondoo wetu, hata punda wako huko, wanaiba hata mbwa, kila kitu iko huko, wanakuja kuchukua, wanaenda naye. Si hatujui vile kwa nini hao watu wanaweza kufanya hivyo. Inasemekana wako na silaha, wako na mambo mengi, hakuna kitu kingine wanafikiria. Ulipokuwa ofisi ya Interior kama CS, tulikuomba na ukafika Kibiro na tukaketi na wewe na ukaelezea wazee Kwamba utahakikisha kumekuwa na operation huko. Sisi tunaomba uende ofisi yako uangalie vizuri, uongee na CS, uongee na security system yenu, muone mtasaidia hawa watu wetu namna gani. Hawa watu wanatudhulumu, wanaiba ng'ombe wetu kila wakati. Kana ni urongo kwa loi.